Risasi Shabani Nyamalege, mkazi wa Ihumilo Luchelele. Hili eneo tulilopo hili eneo langu la asili, nimemiliki hili baada ya kufanya kazi zangu na mimi nikanunua pa kustafia hapa. Hii minazi unayoiona mwandishi wa habari yote nimepanda mimi. Hapa palikuwa na nyumba nilijenga mwaka 97 na karatasi za kulipia ardhi nilikuwa nazo wakati kule wanalipa squatter, ninazo hizo karatasi. Wamebomoa hii nyumba, wameng'oa hili leo unaona liko wazi hili, wameng'oa miti na tinga tinga ili ipite ikabomoa ile nyumba. Tinga tinga inashifisha, wanang'oa, inaanguka, wanaenda wanavunja. Hii hapa palikuwa na nyumba imeshakamilika, hii ilivunjwa. Unaona mwandishi wa habari? Kwa maana hiyo sasa uonevu unaofanyika hapa ni mkubwa. Wakati wanavunja hizi nyumba, nyumba jirani hapo zinajengwa mpaka leo zipo. Na ukiangalia hapa tumepita njiani kuna nyumba ziko hapo mpaka leo zipo. Kwa nini nivunjiwe tu mimi? Kwa nini hapa kwangu? Kwa hiyo tunahisi hizi hati feki waliouziwa wakubwa huko wenye kutaka kutunyang'anya, huenda na mimi ni miongoni mwa watu wa namna hiyo.
Hali inakuathiri vipi sasa?
Inaniathiri sana kisaikolojia. Kwanza hata afya yangu sasa hivi shida nilionayo mpaka hata pressure nimeipata mimi kwa ajili ya nyumba yangu hii. Nimepata pressure zote mbili, ya kushuka na ya kupanda, kwa sababu ya nyumba yangu hii. Nimeathirika sana. Mwanamke kanikimbia, sina raha ya maisha. Naishi kwa kukaa kwa ndugu tu, sina makazi kamili. Naona bwana, hapa nilipo na mimi na wajukuu nahangaika. Kwa hiyo hii inaniathiri sana, sio kidogo. Kwa kweli mimi namuomba Mheshimiwa Rais anitazame sana mama. Mama ni msikivu. Aniangalie nyumba yangu ailipe na ardhi yangu nipewe. Napata shida. Kwanza nikifika kwenye haya magofu haya, silali, kichwa kinaniuma. Nishapata pressure mimi zote mbili, ya kushuka na ya kupanda.
Na kipindi wanakuja kuvunja, labda kuna fidia yote ambayo uliweza kuipata?
Hakuna fidia wala hakuna karatasi notice yoyote ya kusema kwamba simama ujenzi ama fanya hivi. Hakuna. Walifika tu na tingatinga hapo, wanafukuza watu, watu wanakimbia, wakavunja. Na humo ndani mimi nilikuwa na thamani zangu, kulikuwa kuna simenti, kulikuwa kuna madirisha, kulikuwa kuna compressor, hapa ni ziwani tunalima mboga mboga. Yote wakavunja zikaharibikia humo. Picha ninazo na maelezo mengine yako nyumbani ninayo. Kwa hiyo inaniathiri sana, sio kidogo. Kwanza naumwa. Pressure zote mbili nazi control vipi? Sasa hawa badala ya kuja kutuhakiki maeneo yetu tupewe tupunguze machungu, wanaanza kona kona. Hii kona hii ndio inatuzidishia maumivu zaidi. Sisi ni wasikivu, tumesumbuliwa muda mrefu, hatujafanya fujo, hatujafanya matata, lakini mwandishi wa habari nikwambie, atokee mtu sasa anakuja kumwaga mawe hapa. Hivi nitamsalimisha nyumba yangu imeshabomolewa hivi? Si nitajua yeye ndio adui yangu. Kwa hiyo hawa wananichonganisha na mtu mwingine.